Yes, it's another beautiful day na leo tuko tena na Joe Faza tajiri.
Tajiri, tajiri.
Mnyama.
Namba 9 mwana.
Bling bling chain hapo.
Yeah, cheni kama unavyoniona nimeshine, nimepiga pamba za kueleweka.
Nakubali, nakubali. Okay, twende sasa kwa Konde Boy jeshi.
Ah, jeshi yao yao.
Yao yao.
Yao yao.
Unyama ni mwingi.
Kabisa mwanangu. Alafu ukimzungumzia jeshi hapo umetisha sana. Jeshi ni mtu ambaye mimi namkubali sana, alafu jeshi anajua. Hakuna kama yeye.
Kweli?
Amini nakwambia.
Tuzungumzie hii. Inaonekana Harmonize mziki wake anapanda sana kwenye masuala ya mziki, lakini Diamond Platnumz na wengine wengine ni kama wana drop chini. Wewe unalizungumziaje hili tajiri?
Da, nikiwa kama tajiri, alafu nikiwa ni mtu ambaye najua sana music, najua kufuatilia wasanii ambao wanafanya vizuri. Harmonize siwezi kufananisha na Diamond cha kwanza. Diamond sawa anajua, lakini kujua kwake hakuwezi kumfanya Harmonize kuwa chini. Kwa sababu unajua Harmonize kitu ambacho anakifanya, anafanya mziki wa mahesabu. Umeshanielewa? Mondi mziki wake anakopi.
Kweli?
Ukifuatilia Mondi kazi zake nyingi sana anakopi.
Ah bwana. Mtu mkubwa yule kaka.
Sasa ukubwa sio tatizo. Ndio maana nasemaje? Labda unapotaka kumchambua mtu ni nani ambaye anafanya vizuri, basi ni lazima ujue, ukae ufuatilie kwamba labda hiki kikaa na hiki kipi kitakuwa ni bora. Harmonize anafanya mziki ambao upo bora sana Tanzania na hakuna kama yeye.
Kweli?
Amini nakwambia.
Kwa hiyo akina Alikiba.
Alikiba ni wakongwe tu. Unajua kuwa mkongwe kwenye tasnia wala sio tatizo. Umeona, unajua labda ni mkongwe ndio huko vizuri, lakini tusimzungumzie Alikiba kwanza. Hapa tunamchambua Harmonize na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz mziki hajui. Mziki hajui.
Eh?
Nikimzungumzia Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri mziki wake, yani kazi yoyote ambayo labda anaifanya Diamond nani Harmonize, ukiisikiliza inakuwa ni kazi ambayo ina ujumbe, kazi imebeba viwango vyote. Unaweza ukasikiliza sehemu yoyote. Sasa ukiangalia Diamond kazi zake sana nyingi kama ile Jeje, Suni, kazi zake zote amekopi.
Kweli?
Ni msanii bora ama ni msanii wa kukopi?
Ah kaka.
Amini nakwambia.
Diamond anakopi kweli?
Diamond anakopi kazi zake zote, anakopi. Yaani yule sio msanii ambaye labda anaweza akatumia akili na kuandika nyimbo ambayo labda inaweza ikafanya mambo yakawa fresh. Kazi yake, yani unajua Diamond akitoa nyimbo, sawa ina hit, ina trend, lakini ni nyimbo ambayo ameikopi sehemu fulani.
Kwa hiyo Diamond saizi ameisha kwenye masuala ya utunzi.
Ah, Diamond kaisha. Diamond alikuwa ni zamani. Lakini Diamond sasa hivi ni Diamond ambaye anakopi sana, Diamond ambaye hana tena ubunifu mzuri, hana kile kitu ambacho anaweza akakifanya pia watu mashabiki zake wakampokea vizuri.
Ah?
Sawa, ni mtu ambaye ni msanii mkubwa, sawa, anaheshimika hapa Tanzania na nchi zingine, lakini sasa ubunifu hana. Sasa ukimzungumzia labda Harmonize, Harmonize ni msanii ambaye si nimzungumzie vipi, ila ni msanii ambaye anajua, ana kipaji, anajua kuandika, akifanya kazi ni inanyooka, ina trendi. Ukizungumzia hii I'm Single Remix na Ruger, wewe unaionaje ile kazi?
Balaa.
Kazi imeenda eh?
Hatari.
Imeenda. Kwa hiyo tajiri ninapozungumza, tajiri namba 9 kijana mdogo Jofaza, sina ndevu. Unajua ni kitu cha uhakika father.
Ah kaka.
Amini.
Lakini Harmonize anateswa na mapenzi kweli kweli.
Mapenzi kila mtu anamtesa.
Ila yeye amezidi.
Hapana.
Ah, amezidi bana.
Hapana, hajazidi.
Amezidi.
Hapana, hajazidi. Unajua kwa sababu gani?
Amezidi.
Kijana unapopenda sehemu, si ndio? Kweli ukaonyesha upendo wako kwa mtu fulani, alafu yule mtu akakupokea vile ambavyo umeenda, si ndio? Baada ya kukupokea, kumbe ni muongo, shida yake anataka sijui akuchune vipesa vyako, si ndio bana? Harmonize akipenda uwaga anapenda kweli, hajawahi kubahatika, umeona bana. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya hajawahi kupata sehemu sahihi, kwa ndio maana Harmonize anapotea kwenye mahusiano. Lakini Harmonize nilivyomchunguza kwamba yule kijana anapopenda anapenda kweli kweli, lakini watu ambao anawapenda kichwa mbovu,
Anapenda mashepu.
anapenda mashepu, anapenda sio minyama minyama. Ukiangalia naye ana kamwili fulani hivi, ana six pack, ni mtu ambaye Naweza nikamzungumzia kwamba haiza kaa na kidemu ambacho ni kichembamba. Umeona bana? Kwa hiyo lazima apate minyama ili mradi mseleleko.
Haya, ngoja sasa, umesema anapenda minyama minyama. Tukimwangalia juzi kati hapa ni kama alikuwa na Mobeto afu walitoka out fulani hivi. Unadhani labda wanaweza wakawa na date na Mobeto?
Ah, wale washikaji.
Washikaji?
Washikaji.
Kweli?
Mobeto na ushikaji. Huo ni ushikaji tu.
Ah, kaka.
Kwa hiyo tegemeeni labda kumuona Mobeto labda anza kaa Konde Gang.
Kweli?
Yeah.
Mobeto anajiweza kifedha.
Anajiweza lakini
ana range yake.
Sasa range sio tatizo. Range sio tatizo. Alafu kuwa na range unaweza tena ukaongezewa range nyingine. Yaani usicheze na Harmonize. Harmonize ukiwa karibu naye kama ni mtu ambaye mnapatana hivi. Ah, usiniambie unapigwa range. Unapigwa range afu wana noma kijana. Tajiri.
Kwa wale kikundi cha mama na mtoto ni kama walimpiga Harmonize kwenye masuala ya range range.
Bana yeye mchonganishi. Nimekwambia hivi, Harmonize akipenda waga anapenda kweli. Ushanielewa? Harmonize alimpenda Kajala sana, alimpenda sana, ali fall in love kwake. Kajala kumbe alikuwa na mahesabu yake. Ushanielewa?
Mahesabu gani hapa? Tunyoshe mzee Jofaza.
Ya range. Kapata range, range sisi zilikuwa tatu. Range sisi zilikuwa tatu, sio mbili familia. Range tatu.
Tatu.
Nyingine ndo kachukua mwanae. Mbili.
Mwanae anatumia clown yule.
Sasa clown amenunua nani? Si Konde?
Ah, mimi sijui kaka.
Ile clown ilikuwa ni ya Konde Boy. Figisu figisu unajua, yani hapo kuna kitu ambacho kidogo kimejificha ambacho labda nyie hamkijui. Konde kipindi anaishi na Kajala alikuwa anagharimikia sana kila kitu, labda Paula akitaka kitu fulani anapata, si gari, si hizi, si out out, Konde ndo anagharamia. Umeona bana? Hata ile gari hela ya nani? Hela ya Konde. Unaona? Kwa kutoa Konde hela sio tatizo, kwa sababu Konde ni mtu ambaye ana hela nyingi, alafu sio mchoyo, anatoa.
Ehe, hapo hapo. Konde ana hela nyingi anatoa. Juzi kati hapa tumeona Rushaina, na huyu Rushaina alikuwa ni mke halali kabisa wa wasemaji wa Yanga yule Haji Manara. Wakaachana, afu walivyoachana design kama bidada akawa anaonekana sana Konde Village. Na juzi kati hapa mtoto katoka Dubenga Dubai, Harmonize kaenda kumpokea bana. Afu home wameenda kwake home Konde Village. Nini kinaendelea hapa Rushaina na Harmonize?
Yenu macho tu.
Eh?
Yenu macho tu.
Tunyoshee tu mzee, tunyoshee macho hatuna wengine kaka.
Macho. Sasa Kama labda mshakuona, labda mshaona hizo picha picha, sio mnaona dalili dalili fulani hivi, jiongezeni.
Ah, kaka.
Unajua kuna vitu vingine si mpaka watu tuweke wazi. Vitu vingine mnajiongeza. Mnapomuona mtu fulani mwanaume na mwanamke, demu amenyooka, demu kaenda. Umeona bana? Unapomuona akiwa na mbavu na mwanaume anaenda kupokelewa, nyie mnapata picha gani? Kwa mjiongeze. Harmonize ni mtu ambaye sasa hivi ipo single. Sasa hivi uwezi labda ukamzungumzia Harmonize ipo kwenye mapenzi ya namna gani, bado hatujaweka wazi. Lakini Harmonize anatafuta mwanamke ambaye anaweza kaa ni sahihi ili mradi aenjoy naye maisha.
Ah, kaka.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kumuona kwenda kumpokea yule ni kujiongeza. Tuangalie siku hizi kadhaa jambo litakaa open.
Atachunwa na Rushaina.
Ah.
Atapigwa.
Hapana, hela haziishi. Hata akichunwa pale hela, kwani wangapi wamemchuna?
Ah, kaka.
Na hela bado zipo na zinaingia.
Ah, kaka.
Msanii bora yule.
Renji kaka. Milioni 200 kaka.
Msanii bora. Milioni 200 sio tatizo. Kila siku hela zinaingia kiasi gani? Kwa mwezi ukiangalia Harmonize ana account kubwa. Ana mifumo mikubwa. Unaona bana? Ana namba kubwa. Kila siku hela zinaingia. Kwa hiyo milioni sio 200 sio 100, hizo ni hela za maji tu kwa msanii kama Harmonize.
Harmonize tajiri.
Tajiri.
Tajiri mwenzako
Diamond. Diamond kafinywa na Harmonize. Kimusic. Harmonize akitoa goma sasa hivi. Kuna deki. Diamond mwenyewe kwanza lazima kwanza atawaita familia yake. Jamani, njooni kwanza hapa sebuleni tuongee. Tumesikia dude la Harmonize imekaaje? Wanakaa kujadili, wanatunga nyimbo. Yaani ukimwona Diamond katoa nyimbo, ile nyimbo imetungwa na wasanii wote Wasafi. Kila mtu kaandika pale, Lava Lava katia kistari, Mbosso katia kistari, ndio inatoka nyimbo ya Diamond Platnumz.
Hiyo yote ni kulishindana na jeshi.
Jeshi mtu mmoja, jeshi. Jamaa akiingia studio cha kwanza kabisa, tia kitu moshi yule yao yao. Sikilizia sasa hiyo mistari sasa inamwagia. Alafu jamaa waga andikagi. Jamaa waga vibe anapatia studio.
Kweli?
Amini nakwambia.
Ah, mbona vichupa vikali kama vibe anapatia tu studio afu anaua.
Sasa ndo uamini kwamba Harmonize ni mtu ambaye sio kufananishwa. Yaani waga atuli, yani hakai sehemu moja eti akae atulize akili andike nyimbo mwezi. Ah, ni kitu ambacho hakipo. Jamaa anaweza kaa ana vibe lake, anaingia studio, anawasha kijiti yao yao, mistari ishaenda afu mistari mizito. Sasa sikilizia, goma likitoka ndo hicho Diamond na geng lake wanaitana sebleni. Familia bana, hii ngoma ya kijana inaenda trending, cha kufanya tuchole. Wanaandika nyimbo crew nzima. Lava Lava anakuja, Mbosso, Zuchu, Rayvanny naye atumika. Yaani Rayvanny ipo nje mguu ndani.
Kwa Rayvanny ni kama mnafiki fulani hivi.
Ah, Rayvanny bana yule naye hata eleweki kama katoka sio hajatoka, ila yule naye mnafiki. Yaani yule Rayvanny mnafiki. Haiwezekani ajitoe Wasafi alafu mguu wake unakuwa kama unataka kurudi rudi hivi,
Anawasaidia Wasafi kuandika nyimbo.
anawasaidia
Ah, familia.
familia.
Tajiri tajiri.
Mimi tajiri namba 9 Tanzania.
Vitu vinaenda mjini hivi kaka.
Mimi sina kuongea, nadhani kila kitu ushakijua.
Ah, kaka.
Familia.
Mimi hapa nina mashaka na wewe unaosema Rayvanny anaandikia Wasafi mpaka saa hizi.
Rayvanny anaandika nyimbo. Rayvanny akiandika wimbo, akiimba Diamond tunajua hii nyimbo kaandika mtu fulani. Si unanielewa? Unanipata, si ndio? Rayvanny kutoka Wasafi hajaacha kuandikia Wasafi.
Wasafi. Una uhakika?
Na kama nilivyokuambia, uhakika ni upo kwa sababu wewe umemwona Rayvanny ametoka Wasafi.
Una uhakika? Ah, mimi namuona yupo Wasafi, hayupo Wasafi. Yaani sijui kusema.
Mguu nje, mguu ndani. Yaani yupo lakini hayupo. Sasa yupo lakini hayupo. Wewe hem jaribu kutofautisha. Konde alivyotoka Wasafi, usije kumuona amekanyaga pale Wasafi.
No, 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 no.
Hujawahi kumuona kakanyaga wala kuongea si una nani, si una kunguni gani, hujawahi kumuona, si ndio? Lakini yule mtu ametoka Wasafi, kapigwa na faini. Kapigwa na nini?
Fine.
Kapigwa na faini, kalipa. Na bado tu nyimbo anaandikia.
Unajua Rayvanny ana msanii wake, mbona anashindwa kumwandikia msanii wake mangoma afu anaenda kuandikia Wasafi?
Sasa yule msanii wake naye anajiweza. Umeona? Kwa hiyo anachofanya Rayvanny sio labda kushindwa kumwandikia msanii wake, vyote anafanya. Umeona bana? Lakini huku Wasafi anasaidia. Kumbuka hii kauli ambayo nimekwambia. Harmonize akitoa nyimbo, nyimbo ikishasikika kabla haijaenda kutrendi, yaani nyimbo kama labda ndio imetoka sasa hivi pi, Diamond anakuwa na kiwewe
Hatari.
hatari.
Hapashikiki.
Jamani, hii kazi mbona kama 1 2 3, ndo anakaa wale ili mradi kwenda kuizima ile kazi. Lakini kumbuka wanaitana ikiwa ni crew watu zaidi ya 20 kwa mtu mmoja.
Jeshi.
Ndo ujue jeshi hakuna kama jeshi.
Ah!
Hakuna kama jeshi familia.
Ah, familia.
Ukimtoa jeshi, mimi ndo mtu ambaye nina hela, kijana ambaye ukiniangalia kama sina hela, ukinisogea karibu kabisa kabisa unajua kabisa kijana hana hela. Lakini ni mtu ambaye nina hela.
Fedha zipo.
Tajiri namba 9.
Maokoto.
Handsome boy sina ndevu.
Ah, kaka.
Father.
Jofaza tajiri.
Tajiri namba 9. Nimepoa wala sina baya.
Zungumza na Harmonize hapo.
Harmonize mimi nakukubali sana. Harmonize wewe hauna baya. Harmonize unajua kuandika. Harmonize ukiingia studio, vibe unalipatia studio. Ukiwasha kijiti, mistari inakuja, afu mistari inakuwa ni konki, mistari ya moto, mistari ambayo inamsumbua Diamond Platnumz. Jambo likitoka, Diamond anaitana na crew yake kukuzima, lakini bado hawakuwezi. Watu 20 kwa mtu mmoja. Kweli wewe ni jeshi la mtu mmoja. Pambana my brother, mimi nakukubali sana. Alafu ni mtu ambaye ile kazi ya msingo na kijana yule wa hivi mmeua.
Hmm?
Wameua.
I'm single.
I'm single. Hey, I'm single.
Eh?
I'm single.
Ila jeshi
Jeshi ni hatari. Yao yao.
Hatari.
Tajiri. Bana, mimi Nilikuwa naingia hapa.
Shukrani.
Nadhani tutawasiliana tena.